Hey, football ya mabe ndembo ya four mpira haieleweki. Wachezaji wale wale ndio wachezaji ya Wasimba, ndio wachezaji ya Yanga, ndio wachezaji ya matimu ya Azam, ndio wachezaji ya matimu ya nje. Ukiona kule wanacheza na kiwango ya juu sana, wakiwakuta huku ndani wanacheza wako na relax. Nafikiri na shauri sasa TFF na serikali kwa sababu ya timu ya taifa. Inaonekana wachezaji hawako wazalendo. Timu ikishaitwa tukanga, kikosi ikiitwa pale, chukua wachezaji wote walipeleka Jiketi, mafunzo ya jeshi hata wiki mbili tu, alafu ndio aingie kambini. Chukua peleka Jiketi, wakamate mafunzo ile ya jeshi na uzalendo. Tofauti na hapo master nanga mtaendelea kuna nini tu. Hamna timu.
Unaona kuna haja ya Simon Msuva na Samatta kurejea?
Simon hata avunjike mguu timu alikuwa anacheza na anafunga. Msuva hata avunjike mguu. Kuna mchezaji anacheza pale yeye ndo anazuia. Ana akawa beki achiwa mashine yeye ndio anazuia. Kulikuwa na haja gani kuita mabeki ya pembeni nne? Zimbwe, Kibabage, Novatus na Msindo. Wote mwisho wa siku ndio unaamua wachezaji wote mbili zicheze sehemu moja. Asili yao ukabaji. Unacheza hii Ethiopia ni average team hii Master Nanga. Hii average team. Uibadili uingize mwenye ligi itakuwa ni timu ambayo inacheza saa 8, machi ile ya saa 8 ile. Hii hapa. Lakini wana wamechukua Stars, wamechukua wameweka mfukoni, wametulia. Wachezaji wa Tanzania hawako wazalendo, hawajitoi kama ile ambayo watu tunaona wako wanajitoa sana. Tofauti na hapo Master Nanga, AFCON mtaanza kupiga zile mahesabu. Tunaombea fulani adraw kule, alafu akidraw sisi tutashinda hapa, tukishashinda ile mechi ambayo iko nakuya yule tena atafungwa, ndio mpate tiketi. Macho ya nyumbani wanashia kumfunga Ethiopia, utamfunga nani Master Nanga?
Nafasi ya Awesu Awesu kwenye kocha wa timu ya taifa umekiona?
Iko tena iko. Hawezi kuwa na nafasi kwa sababu ukiangalia hata leo katika sema problem ya juu ilikuwa ni katika nafasi wa ushambuliaji, pressing, watu ya kufanya pressing ndio unaangalia pale Kibabage maskini ya Mungu. Hata Yanga yenyewe katika close nafasi ya kupiga cross 10 anapiga moja. Unamweka ndio acheze winga ainue taifa kwa macross ambayo atapiga. Unamuonea tu. Lakini Awesu unaona kiwango yake sasa, performance yake iko juu, unamchukua unamweka mwenye mapembeni. Mzize ukimkuta Yanga, anamchukua De Bruyne, Haaland, Bernardo Silva changanya. Lakini leo
Peti, kuelekea michezo ijayo sasa inayofuata, unafikiri nini kiboreshwe ama nini kiimarike kwenye benchi la ufundi lakini pia na kwenye kikosi?
Wachezaji wakuwe wazalendo, hata washabiki pia wakuwe wazalendo. Hii uwanja leo ilikuwa na watu 200 waliolipa tiketi, ikabidi baadaye waruhusu watu waingie free. Sasa unatafuta tiketi wa kuvuka kwenda mwenye finali wa AFCON, mnaingia wachezaji washabiki 14 ndani ya uwanja. Uzalendo anze kwa washabiki, ifuate kwa ya wachezaji na hata benchi ya ufundi na mwalimu pia mwenye uchaguzi wake aangalie jinsi gani anachagua wachezaji. Hivi kweli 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 Tanzania amona ligi yote amona wingi pale, amona mtu wa kumweka Simon Msuva hata kama ana match fitness kuingia na kucheza. Lakini sasa bila maboresho hiyo, uzalendo, wachezaji kujituma na kuchagua wachezaji sahihi, hapa mwezi toboa Master Nanga.
Shukrani.
Merci mingi ba Master Nanga.